Pigia jama. Kumbe ni udugu wangu. Udugu niambie. Nakwambia shoga yangu kwa nakuja hapo kwenu na umbea wa moto hatari, yani haupoi. Dada subiri, usiwe na haraka dada, naja kukwambia umbea. Subiri naja dada. Yaani nakwambiaje? Wa moto hatari. Nakuja dada, subiri. Ngoja kwanza nikate simu nakuja.
Haiwezekani. Huyu jamaa mpaka sasa hivi siku kwenda wapi? Nimeingia ndani kwake hayupo. Ngoja nifuate mwanangu Mbwido. Huyu kashakosa kazi, nimemletea mkataba hapa kuandika, dakika mwisho kazi nguo. Mimi nifuate mwanangu Mbwido. Ah, Feima huyu. Mchumba Feima. Si ndio alikuwa anamfukuziaga jamani siku zote jamani mama yake. Ah. Sio poa. Shida nini?
Nimeumia.
Umeumia?
Ndio.
Umeumia? Ah, sasa unatembeaje? Si. Shida ni nini?
Nimejikwaa.
Unajikwaje unataka kutembea kichakani huku eh? Unataka kutembea barabara rami nini?
Sawa. Haya.
Vipi lakini?
Unauma.
Unaweza kutembea kwenda nyumbani?
Nisaidie kusimama kwanza.
Unaweza kwenda nyumbani?
Sijajua.
Basi uje kuskoti, uje nichukue makaratasi yangu haya ili tujue tunafanya nini.
Sawa.
Ah, si. Watu wazuri mnatembea barabarani mnajikwaa. Lazima mtembee magari. Sasa la mama. Uje nikupeleke ise. Ah.
Sawa.
Wewe ujuagi tu mama yake.
Ase mwanangu Milazo.
Wewe Mbwido, ah, wewe unyama mwanangu.
Aseni aje? Eh?
Unyama sana.
Ndio huyu.
Ah, ndio shemeji yako. Ulikuwa kutoka Feima.
Kafanyaje baba mbeba?
Hebu nishushe kwanza.
So unaumwa wewe? Si unaumwa?
Kwamba
Nini?
Si unaumwa mama?
mnasema mimi shemeji, shemeji wa nani? Shemeji wa nani?
Ah.
Mwanangu Mbwido.
Kwamba tu hunisaidia na unasema mimi shemeji. Mmeshajitambulishana.
We.
Baba sikujui hunijui. Baba naomba unitue, koma na ukomae.
Wewe sasa shemeji yupo wewe?
Umesikia? Naomba nyamaza kaka.
Haya, haya.
Nyamaza. Be careful. Fuata mambo yako. Shemeji, shemeji mnanijua? Mnanijua baba?
Wewe mbona mamako unaleta na chambo huku?
Nimekutana naye tu kweli kanisaidia. Tena mkome na mkomae.
Mwanangu Mbwido.
Ah, unazingua. Unaleta mimi na chambo hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Au mchumba wangu mimi nampenda kweli kweli.
Sasa unampeleka kati mtu mwendo huko kanchamba mimi hapa nimesema nimechanganya nimeta shemeji.
Ah, sio nikwambie bana. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Umeona? Huwezi kubishana mbele ya mwanamke. Kwa hiyo pale nini?
Ah, wewe.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva.
Kwa hiyo
Kwa yule pale anarukaruka kwa maharage mwisho ataiva tu. Kwa hiyo usiwaze wala nini mwanangu Mbwido.
hata ivaja kati mtu angalia mtu yule kule anaondoka mtu kanchamba hapa anasema tu maragi kuiva. Haya mbona alivyokuwa amesema hapa usiongee chochote.
Ah, si unajua tena ndugu yangu. Ah, wanawake hawa, wanawake ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu unanchoma.
Huwezi.
Kwa hiyo mwanangu unanchoma.
Eh?
Eh, unanchoma au?
Sema nini?
Eh.
Feima huyo hapo.
Kwa hiyo au sio?
Ataiva muda sio mrefu. Mimi nakwambia. Sema nini? Wewe unaenda hivi?
Eh.
Mimi nielekee zangu tu hivi.
Kwa sababu mimi nijikataa sasa mwanangu umefeli.
Nikikutana naye njiani nitamsaidia tu. Nimefeli wapi ndugu yangu?
Umenionyesha sio wanaume bwana huu.
Eh?
Ungetakiwa hata bwana ujitetee hapa.
Kwa
Sasa wewe umekaa kimya hivi, mimi nachambwa tu hapa, nimechambuliwa kisha kushoboa kusema shemeji.
au ulichotaka ni mzibue kidogo.
Umzibweje?
Eh, nimpe dundo.
Asikwambie kitu.
Eh.
Ushafeli.
Ah, sema sio mbaya mwanangu.
Achana mimi bwana.
Sema wapo wengi.
Ah, utajua mwenyewe.
Sasa tunaleta kwa tipa lako lile.
Ndio la kuhusu.
Mguu nauma yani. Umbea umeniponza.
Feima mama, Feima mama.
Ah.
Achana nayo yule mpuzi bwege mmoja hivi mwanangu. Sema samahani.
Umefuata nini tena?
Sema samahani. Sema mimi
Umefuata nini?
sema ngoja nikwambie kitu Feima. Mimi nakukubali sana Feima.
Hebu kwanza niache, naumwa, sitaki kelele, niache kaka, unataka nini?
Eh?
Kunisaidia kote kule, kumbe umeshatangaza kwamba mimi demu wako. Umenioa lini baba? Tena ukome.
Sema Feima, msikiza nikwambie kitu kimoja.
Ah, niache.
Eh?
Niache.
Unajua mimi msaada wangu nimekupa mkubwa sana.
Niache baba.
Nimejitolea.
Nilikutuma.
Eh?
Nilikutuma. Au ni shirika la msaada baba? Nilikutuma.
Kwa umepata shida, kwa mimi sikusaidie.
Ah, sitaki umbea sasa. Sasa ndio ukatangaza kwamba niambia mimi mke wako. Umenioa? Ukome kabisa, eti umefaa kutangaza baba. Unanijua? Unajua nimetokea wapi? Unasumbuka na mimi? Tena ukome mwanaume mjaalana usijua vibaya muone.
Sema baridi tu, hamko wenyewe katika dunia hii, uko hivi. Wengine bado hawajazaliwa. Umeona? Kwani mpo wenyewe katika hii dunia? Wapo wengi. Wapo wengi. Hasa dada yangu. Ukijiangalia tunye mwembamba kama mjusi. Alosalitiwa. Cha pili, hivi tokea asubuhi katika harakati zako ushakwambia hata mambo dada yangu? Uje kuambia hata mambo, si ndio? Ila nikwambie kitu kimoja. Hii ni dunia tunazunguka. Mimi nimekupa msaada. Wewe jua nimekupa msaada na nia gani mimi na nia gani na wewe. Ila naona umekuja kunitolea maneno ambayo sijayapenda, ila nashukuru. Hii ni dunia. Feima, dunia ni duara, tunazunguka hivi. Kwa kuna milima na mabonde, kuna kupanda na kushuka, kuna kukosa na kupata. Ila tambua kitu kimoja. Unanyuka jasho.
I wonder.
Hey, tunanyuka jasho mwanaume mzima hujui hata kuongea. Ilo sasa tukizaa tutazaa nini? Mwanaume mzima hujui kuongea hilo kwenda. Odi. Ni mimi mdugu wako.
Ah, vipi shoga yangu nimekumisi.
Oh, udugu wangu nakwambia kwanza nimekwambia nakuja hata hujaniuliza hata kunipigia simu, nimepata majanga barabarani.
Kwanza shoga yangu wewe una roho mbaya hidi umekula mwenyewe unataka mimi nikutafutie liweje?
Nimepata majanga dada. Uone hata nachechemea hata kuniambia pole dada, unaanza mambo ya aibu.
Sijajua sasa mimi nimekuja tu nitajuaje kama umeumia mguu umekutana nini?
Hebu tuende kwa sasa nikakupa huo umbea kwanza.
Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka uumie?
Yaani ni story ndefu tena, nataka nikakupa umbea kwanza moto moto udugu.
Kama ninavyokujua nayo ukitembea kudu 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 kama bata.
Dada sipoi, acha kwa hatari.
Hebu kaa kwanza hapa. Si unaendaje leo nyumbani? Mimi sina hata buku ya bodaboda.
Alhamdulillah nimefika. Hey. Kwanza udugu wangu nishike kwanza isimana hapa sielewi. Nakwambia wakati nakuja kupa umbea ndio nikapata majanga ya dada.
Yaani ilikuwaje kuwaje? Mimi hapa leo unaona nimehemwa.
Hey. Acha.
Sielewi ilikuwaje.
Dada, hebu niambie kwanza koma.
Koma, koma mara tatu.
Hey dada. Hey, tena nipate mume anikae dada.
Niambie ilikuwaje kuwaje?
Nakwambiaje wakati nakuja sasa kupa umbea, maana umbea ulikuwa ni wa moto dada upoe. Si nikajikwaa bwana. Kujikwaa akatokea mwaya msamaria mwema, si nikamwona kama ni msamaria mwema. Kumbe baba ni mwanaume lijalaana hilo.
He.
Hey, acha.
Kwa kama kuchikuchio tai shoga yangu usiniambie.
Acha dada, tukawa kama tuko India, kujikwaa mtu hapo nyuma.
He.
Kaushuzi dada amenigandra. Hey, kama ruba.
Usiniambie Fatu.
Nakwambia si ndo amekuja. Hey, Shewa pale nikaona kweli na mimi nimeumia dada, nikaangalia kwa kile kijiji cha rohoni siwezi kutembea. Nikajishobokesha dada nikabebwa.
Taksi bega mgongoni.
Dada nimebebwa kama Wahindi.
Hivi usiniambie kama nilivyoshika hii simu yako hapa.
Dada hivi like Sharukani baba. India dada amenibeba. So nikatulia, nimebeba. Hakutana sijui ni nani, sijui ni kiroboto fulani. Dada si ndo nasikia huyu ndo shemeji, sijui ndo nani. Dada niliposhuka hapo nimemchamba mwanaume mwenyewe chia usimanga la dada ukikiona.
Shoga yangu hapo umezidi, mtu sikakusaidia, unamchamba kisa nini? Sikakusaidia.
Amna kabisa nafaa kujitambulisha eti eti ndo shemeji yako.
Sasa kuta shemeji nao kosa. Mimi nipe umbea ulioleta hapa, maana huo wa mguu huo.
Udugu. Hey, acha tu. Sasa ndo nikapata majanga. Nilikuwa nakwambia nani yule mama yule mwenye hela zetu za michezo.
Yupi?
Si yule mbibi yule mbibi fulani hivi anakaa pale ambaye tunapaga anashika hela za michezo.
Ha, Masani.
Nakwambia dada ndio huyo. Tena umempatia vizuri.
Ha, yani
Hela zetu za michezo sikaozesha. Namfuata pale anipe jina na ananiambia na hela kumbe kaozesha.
kumbe mji Masani ndo alivyo.
Dada acha ni wa moto. Hapa sasa nataka hela yangu, sitaki ndoa. Wamefight wanaenda kuozeshana huko, sijui anamuozesha nani.
Anamwezesha mtoto wake yupi?
Mtoto wake yule wa kiume ndo anaoa, yani anamuozesha.
Huyo Hasani anaoa. Kwa hiyo huyo Hasani aoe kwa ajili ya hela zetu sisi.
Ehe, huyo. Sasa dada nakwambia Hasani ana kazi, anazurura zurura tu.
Tutamfuata huyo Masani. Yaani mimi hela yangu nitoe, yani hela nitoe kila siku nampa 2000 2000 zangu aje kwenda kumwezesha mwanae.
Nakwambia dada, nimeandaa. Ah.
Hivi hiyo inaingia akilini? Hivi Masani anatona sio wajinga eh?
Aingi dada. Dada nakwambia umbea wa moto upwe na hapa nilivyoumia. Namsubiri wa kiroboto amenichamba na eti oh sijui mwanamume mwenyewe kwanza hajui kuongea. Ungemsikia alivyokuwa anaongea. Msukuma sio Msukuma. Na hajui kuongea dada, ukimuona hivi mwenyewe unaweza hata yaani ukavibrate ukimuona kwanza alivyo.
Usiniambie.
Hey, dada acha.
Sasa shoga najikwaa.
Ujikwai.
Sikia sasa shoga yangu. Si ile siku nilivyokuambia kuna kile kijambaa chembamba. Sikielewi. Sasa yani licha tu na wembamba wake na ubaya wake bado kajizi.
Nani tena udugu?
Wewe umemsahau alipita pale siku ile.
Ah, ile tulikuwa tumekaa pale. Anataka nini tena?
Mwili kama amepigwa shoti shoga yangu, kumbe yule mwizi.
Ha, ameiba.
Siku hiyo nimemtuma yule kibonge wangu kaniletee unga, karudi hapa analia. Dada, sio nimeibiwa. Mimi nikadhani mtoto kala hela. Kumbe yule jamaa ndio kamuibia.
Kaiba nini?
Unga nakwambia na shoga yangu sio masikio yako siku hizi anaamini haya.
Nakwambia hadi unga anaiba dada.
Mimi ndo nikasema yani nilikuwa kwanza zile anaponitafuta kila siku watene, watene. Shoga yangu si nikataka nimenga sasa mkakati labda ananipenda kweli. Ngoja na mimi nijilegeze kidogo. Nikadhani labda ndio baby.
Umfikirie.
Kumbe shoga yangu mwizi.
Nakwambia hasa kibonge alivyorudi alikula jamani.
Ale nini? Mtoto yani kama unavyomjua anapenda kwa dada, dada.
Kinapo pale nyong'onyea naye.
Mimi naelewa, sijaelewa.
Maskini.
Kumbe shoga yangu alibiwa kweli. Kumbe mwanaume yule ana haya.
Hayo hujaonana naye hata mwanaume.
Sina nakwambia nimemuona nimemchamba ni maneno tusibakisha hata moja. Kama unavyonijua nimempa. Akitakunga nampa. Yaani nimempa ya kutosha.
Kwa nini usinge kuniita udugu jamani?
Shoga yangu sina salio, si unanijua mimi tena udugu wangu mpaka unipigie nikiweka.
Dada mzima una salio.
Kwanza pale yenyewe nimekupigia shoga yangu nilipata ofa dakika 5 nikasema hizo lazima nipigie fatu.
Umbea dada, mbona tungekubalia tu kijiji mwanaume hata kingekupa vocha hata ya uongo uongo.
Kama kijitu kinaiba unga robo na change.
Sasa si ndo anaiba mnapata riski dada nini?
Wewe usinishauri ujinga, nitakupiga kofi mpaka uchurusi zifutike. Maana sio kwa ujinga unaongea. Wala shishi mimi nitoke na kile kijitu. Shoga yangu wewe na mimi sifai.
Hapana udugu wangu, nimekwambia tu kwanza udugu.
Ushaniuzi.
Naomba kwanza kaniletee kama una kaluma au nini nipake mguu wangu unauma.
Kamwambia yule muuni Kaluma nini? Mimi sina. Wewe si unamtetea yule muuni, kamfuate, mwambie shemeji nataka Kaluma.
Kwamba wanikana dada. Namfuata dada na navogea ya mashemeji.
Nenda toka, ndio maana unakati. Haya kwenda bye. Tena usimtafute ukome. Yaani leo ndio hivi.
Ngoja niende kwetu dada baba.
Nenda kutimbagila kuona.
Naenda kwetu, naomba simu yangu dada, naomba simu yangu.
Shika kisimu chenye cha mkopo. Nyo.
Dada.
Kwenda huko. Nyo.
Nakwambia Yesu anatufadhili sasa hivi dada, kila mtu ana simu kubwa, kama hauna ni wewe dada.
Nenda huko wemba tu ale treni inapita. Nyo.
Nakwambiaje dada, we mama ndo mzuri, we kifupi kama kipotabo dada.
Dada si ndo wafupi ndo wazuri sasa.
Wafupi abaki gani?
Wafu warefu ni maji baba.
Kiduafu, kiduafu.
Hebu nenda huko.
Haya, mama mfupi, baba mfupi. Wewe ufupi mmezolea wa ukoo dada, na wewe mdogo wako kibonge.
Tunazaa kimbilikimo. Haya kwenda.
Yaani wewe bonge ungepata wewe.
Hebu na usije ukome. Kwenda.
Yaani ndio mwanaume kakusitiri.
Kwenda.
Yaani mtu nimemfuata, nimemletea umbea na nichiamba. Unajui mimi mbea, mimi nimepishana na mangapi barabarani mpaka nimeumia. Nimemletea umbea nyoko nyoko nyoko, ndio maana familia nzima mabonge. Yes, jua huo wembamba aliupatia wapi? Kitoto kifupi kidogo kimekomaa. Sio hata kabila gani jamani.
Dogo mpiga mpira hapo.
Mpira si kompo. Ah, long time kitambo sana. Sema nini? Sona hii. Nimeandika nini hapo? Kama unajua kusoma? Eh? Sasa hapo utakuwa ukajifunze haya. Hebu nitajie neno moja liloandikwa hapo. Nitajie.
Madawa ya kulevya.
Ni nini? Sasa kama ushajua kusoma hivyo, sasa kasome ni nini maana yake, alafu sasa ujifunze kupitia chini.
Karatasi.
Sasa mdogo wangu. Wewe mwanangu Mbwido.
Ah, mwanangu amelazwa.
Unyama.
Ah, niambie mwanangu.
Fresh mwanangu kama kaa.
Kwa makawa.
Tukao tuongelee ndani.
Hapana.
Kivipi?
Maisha. Unakumbuka pale ulivyonimisha na demo yako pale ng'ambo pale? Nimekutana hapa na kuuliza kwamba vipi ndio shemeji, unaniambia ndio. Shemeji anaanza kunichamba pale afu umesema tu haya kama lizezeta hii. Alafu sasa hivi unaniambia tuingie ndani. Uingie kwa nani?
Nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Zote mwanamke muache aongee. Wao wameombewa kuongea tu. Wewe hapo ataongea we.
Ah.
Mwisho siku atanyamaza. Pole pale Mange. Siku sio nyingi nakuja kumtambulisha hapa hapa kwako kuna dadeki zako. Afu siku moja.
Ah, kwa hiyo umwachi aongee anansuta. Unaona kusema sio mwanamke sio kwamba kuongea sio kitu. Kwa nini pale usingo amebeba naye? Yaishe. Wewe umetulia. Nimechambwa we mpaka nimesikia aibu. Yaani mimi naona kama vile kuna nini, kuna tone kidogo linashuka la mkojo.
Sio nikwambie kitu kimoja. Wewe umekuja kimbea mbea pale.
Kwa hiyo mimi mbea.
Wewe umekuja kimbea pale.
Wewe mwenyewe ni mbea kwa sababu gani siku nimekuja kukuniambia kwamba nini demu wako sio nini wanaitwa sio Feima sio kitu gani huko. Mimi nilipokutana nawe pale afu umembeba mimi kafini yale nani mambo ya Wahindi makuchikuchi sio kuchikuchi hotahe sio kitu gani huko tumpasi wewe huko huko.
Kwa sababu gani umekuja kiumbea umbea? Wewe ndio shemeji huyo? Ah ah. Wewe si umekuja hivyo?
Sasa kwani usinganijibu kwamba sio shemeji?
Ah, sio shemeji yako.
Ukanijibu ndio shemeji. Akaanza kumpaka yukia.
Sema licha hivyo. Mungu silinda hapo si wakati narudi hivi. Yule shemeji yako si ulikuwa nimebeba hivi. Yule shemeji alikuwa nimebeba hivi. Sasa yule shemeji wakati nambeba hivi. Sasa alikuwa wakati nambeba hivi alikuwa kapata ajali yule demu.
Jela nini tena?
Yule demu sika nini? Alijikwaa hapo mimi.
Lakini sio demu wako, ni mdada tu ufaa kumkuta tu njiani.
Na basi sawa. Nimekuta kumkuta. Sasa nikuta ni unajua tena. Unajua. Sasa akajikwaa mwanangu. Si ndio yule Feima yule babu si ndio na sisi tumekutana na wote si unajua zile. Umeona?
Sema kwa Mbona kwa taa pale?
Eh? Ah, sasa mimi naweza kuambia mwanamke siku zote kuambia ati mbele ya msela wake tu mimi nimekukubalia hivi na hivi, hapana.
Ah, kwa hiyo anataka akukatae ili baadaye nikienda kumtongoza akubali, au sio?
Sasa ile ikaja ikawa hivi. Ikawa kama kupigwa kihindi vile. Sasa mtu anapoumia kuliko kupiga za kihindi fulani hivi amazing. Sasa ndo kama vile. Wakati usiona pale nimembeba pale kihindi.
Ingawaje.
Yule mtoto kashakuwa wangu babu. Eh? Yule pale. Yangu kashakuwa mfano mazingira msosi kwanza kutoka.
Mazingira mtoto wapi? Yaani unaacha suta pale sasa hivi vitu kunililia njaa mimi utaka ule chakula kule kwako.
Acha zako babu. Eh? Sasa si msela wangu.
Hey.
Kwa tunaishi nayo.
Nakwambia sio tunaishi naye.
Tunaishi nayo.
Wewe chora zako babu.
Haina noma mwanangu.
Wewe siku kubaliana ndo utanipata nje.
Yote maisha, yote maisha mwanangu.
Uje uniombe msamaha.
Sema nini?
Au sio?
Sema nini?
Eh.
Tutasomana mida mida hapa, au unasemaje?
Hapo nimedeki mwanangu hapo.
Ah, haina noma mwanangu.
Eh. Kwenda.